Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa nadonoa matangazo ya Kiingereza katika matangazo yetu ya BBC Focus on Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Wakati mwingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka. Na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuteua kuondoka. Binadamu tumeumbwa na miguu ili tutembee. Nimesimama hapa kwa takriban muongo mmoja. Nadhani ni wakati mwafaka wa mimi sasa kupiga hatua za matembezi, na isingekuwa vyema kuondoka kimya kimya. Niko hapa leo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kufika hapa nilipofika, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa muda wote katika TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nasema asanteni sana. Shukrani zangu nyingine ni kwa wafanyakazi wenzangu wa sasa na hata wa zamani kwa kufanikisha kile ambacho tulijaliwa kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kukifanikisha. Niseme tu sina shaka tutaendelea kuonana na kuwa pamoja kwa njia moja ama nyingine katika majukwaa mbalimbali. Niwatakie usiku mwema, muendelee kuitazama BBC, na kutoka kwangu pengine kwa mara ya mwisho kabisa kutoka London niseme alamsiki na shukrani sana.
Alamsiki.
Huyu ni Waziri 50, yeye ndio mhariri wetu.
Nimekuletea keki bwana Salim.
Shukrani sana bwana. Keki ya kwaheri.
Keki Salim, shukran sana. Na yeah, naona keki ndio tumesema asante.
Nashukuru sana bwana.
Kwa kweli imekuwa miaka mingi ya mikeke mikiki na mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini labda tu nikusomee tu shairi dogo tu yeah.
Shukran sana.
Hapa shairi linasema hapa, kila laheri Kikeke, Dira umekuwa bingwa, uendapo ukawike, nyota izidi kung'aa, tutayakosa makeke yako yasiokuwa na pinga, kutoka Chake Chake hadi Mbinga, wote wanakutambua Salim.
Mtaalamu wa Kiswahili. Shukran sana.
Wanakutambua kabisa, na sisi tunashukuru sana. Tunasema asante sana kwa kweli, mchango wako ni mkubwa sana. Lakini Salim, sio mimi tu mwenyewe ambaye nimetunga shairi, lakini pia baadhi ya wenzetu wametuma salamu tu kwa sababu ni wewe. Suluma Kassim anaondoka baada ya miaka zaidi ya 40, 44, na Mariam Omar pia leo ndio siku yake ya mwisho.
44.
Hebu tuwasikilize wenzetu.
Salim Kikeke, mzee wa makeke, nimefurahi sana kufanya kazi na wewe hapa Dira TV mjini London, na popote unapokwenda nakutakia kila la heri, fanaka na baraka. Kadhalika Suluma Kassim, nakutakia heri, fanaka na baraka. Hivyo hivyo Bi Mariam Omar wa jina. Kwa hiyo nakutakia kila la heri, fanaka na baraka kokote mnakokwenda kufanya kazi.
BBC. Salim, nakumbuka tulianza pamoja Radio Tanzania tukifanya kipindi cha Mwelekeo, na katika safari ndefu ndefu hizi za uandishi jina lako limekuwa la sifa nzuri na kila la heri maishani. Mariam Omar, asante, mambo mazuri kazini, kusaidiana katika maisha na yote, lakini chakula chako sitakisahau. Unapika chakula kizuri, nadhani watazamaji hawafahamu hilo. Asante sana kwa kutuongoza na kutusaidia katika mambo mbalimbali. Suluma Kassim, sauti hiyo. Asante sana kwa kushirikiana, kwa rafiki wa karibu. Safari yako imekuwa nzuri. Tunawatakia maisha mema ya mafanikio. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndugu zangu Mariam Omar, Suluma Kassim na Salim Kikeke, na washukuruni sana safari ambayo tumekuwa nao pamoja tangu nilipojiunga na idhaa ya Kiswahili ya BBC nikawakuta, na nimependezwa sana na utekelezaji wenu wa kazi na ile hali ya kumuona msikilizaji au mtazamaji kama ndiye bosi. Hicho ndicho kimeleta tofauti kubwa katika namna mnavyofanya kazi, na naamini ya kwamba huko muendako, popote itakapokuwa, mtaendelea hivyo hivyo na juhudi za aina hiyo. Mwenyezi Mungu awatangulie na kuwabariki katika shughuli zote ambazo mnakwenda kufanya.
Nina mengi sana ya kusema, lakini kwa kifupi tu ningesema imekuwa heshima kuu kufanya kazi na Suluma Kassim, Mariam Omar na Salim Kikeke. Haya ni majina tajika katika uandishi wa habari, na kwamba nimeweza kuketi nao, kujumuika nao, Kufanya kazi nao, kujifunza kutoka kwao, hasa katika waandishi wa habari na pia katika utangazaji wa habari. Imekuwa heshima kuu na ningependa kuwatakia kila la heri na yote mema.
Nimshukuru Salim Kikeke, Suluma Kasim na Mariam Omar. Salim, utakumbuka siku za ulimwengu wa soka redio, na wengine pia wamesaidia katika mambo ya redio kabla ya kuhamia televisheni. Nawatakia kila laheri katika maisha yenu mapya.
Salim Kikeke, kwa kweli makeke yako yamekuwa chachu na nguzo thabiti ya matangazo haya ya Dira ya Dunia TV. Na niseme kipindi kitakuwa doro kidogo, lakini tutaendeleza pale ambapo wewe ulipoanzia. Tozi Sam, kila laheri. Suluma Kasim, miaka zaidi ya 40 na idhaa ya Kiswahili ya BBC, umetutengenezea msingi mzuri tu na umekuwa nguzo nzuri kabisa, umetulea wakati tukiwa na idhaa hii ya Kiswahili ya BBC. Wakati unapostaafu, mimi nakutakia kila laheri. Mariam Omar, kwa kweli umekuwa kiongozi mweledi, kiongozi ambaye kwamba ulituonyesha mwelekeo, na wakati unapoondoka BBC, mimi niseme kila laheri.
Naomba msibadilishe namba kwa sababu tutawatafuta, sio? Kila la heri na tutaendelea kusherehekea mazuri ambayo yanakuja.
Salim, tu hizo bwana salamu umeona na
Nashukuru sana, zimenigusa sana, nashukuru sana kama nilivyosema, yani hii haikuwa kwamba ni wafanyakazi wenzangu tu, lakini ilikuwa ni kama familia na tumekaa kwa muda mrefu sana. Hata kwa vijana ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni, tumeweza kuwa pamoja na kufanya kazi kama ndugu kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana, jambo kubwa sana ambalo nitakuwa nikilimiss nasema litakuwa ni wafanyakazi ambao tunafanya nao kazi katika jengo hili kama familia kabisa, na sidhani kama ni mwisho wa hii familia.
ndugu kabisa na maanake hapa tulikuwa tunaishi kama familia kwa kweli, yani kwa hivyo familia bado unasogea kidogo.
Ni mimi tu nasogea kidogo.
Sasa hapa kwenye kusogea, unajua kwa kawaida watu mtu anaposogea watu wanakuwa na maswali mengi na bila shaka kuna mashabiki wengi, kuna watazamaji wengi, kuna wasikilizaji wengi. Kwani unasogea wapi tena? Unasogea humu humu, unasogea vipi ama unasogea wapi?
Bado tuko live? Kusema kweli nafikiri tutafahamu na kwenda wapi. Nafikiri imefika wakati mwafaka wa mimi kusonga mbele. Na ukitizama kusema kweli ile timu ambayo tulianza hiki kipindi cha TV miaka 10 iliyopita, nadhani ilikuwa ni mimi na Mariam na Suluma tu ndio tulikuwa tumesalia.
Naam kabisa.
Na sisi sote tunaondoka, tunawakabidhi nyinyi sasa.
Mmetukabidhi mikoba bila shaka iko kwenye mikono salama, lakini ni shughuli pevu kwa kweli, na niseme tu nisisitize kwamba kwa kweli mmetujengea msingi mzuri tu, msingi imara, msingi thabiti, na imani kokote utakapoenda, kama shairi langu nilivyolielekeza, na imani mambo yatakuwa bambam.
Kabisa kabisa, na najua iko kwenye mikono salama. Inshallah, yeah.
Wenyewe wanasema mambo yatakuwa bie.
Tuombe mambo yatakuwa salama tu. Kila jambo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutegemee kwamba mambo yatakwenda salama, sio?
Mambo yatakwenda salama. Kwa hivyo tutarajie pengine utakuwa mji huu huu, jiji hili hili, sehemu hii hii, ama maeneo mengine pengine utaibuka watu
Bado sijajua. Unajua nyumbani kabisa ni Tanzania na nimeishi hapa miaka 20, pia ni kama nyumbani.
nyumbani.
Kwa hiyo nadhani tutakuwa katika miji yote miwili, tutajaribu kuwepo katika sehemu zote mbili.
Salim, shukran sana. Mimi nikutakie kila la heri bwana.
Shukran sana.